Tena na taarifa ya awali mtazamaji, kama ilivyokuarifu ni kwamba muungano wa Kenya Kwanza upo magharibi mwa Kenya ambapo wanaendeleza kampeni zao katika kaunti za Bungoma na Kakamega. Sasa tunaungana mara tena na mwenzangu Zakius Masame ambaye anafuatilia taarifa hiyo na tufahamishe kwa kina zaidi kuhusiana na ziara hii ya Kenya Kwanza. Masame, karibu sana kwenye NTV Adhuhuri mara tena, natumia kwamba sasa sauti sawa. Hebu tufahamishe sasa ziara ya Kenya Kwanza leo inakaa namna gani?
Msafara wa Kenya Kwanza, Nick, upo hapa kwa sasa katika soko la Kimwanga, eneo bunge la Bumula, kaunti ni ya Bungoma. Msafara huu unaongozwa na naibu wa rais William Ruto, kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula pamoja na wawaniaji wengine katika muungano huu. Wameanzia kule Tongaren katika kaunti hii ya Bungoma, wakaelekea Kimilili, sasa wako Bumula, wataelekea baadaye Harambee na kutamatisha ziara katika soko la Bukura kule Lurambi, kaunti ya Kakamega. Ruto na timu yake wanakuja hapa siku mbili tu baada ya kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga kufanya ziara katika kaunti ya Kakamega, akielezea matumaini kwamba yeye yuko sure kwamba ataweza kuibuka mshindi ama kupata kura nyingi sana kutoka eneo hili. Lakini katika hotuba yake Ruto anasema vile vile yuko tayari, anasema yes, wewe Raila umekuwa ukizoa kura eneo hili, lakini wakati huu nataka kuhakikisha kwamba vile vile napata share yangu kutoka katika eneo hili. Kwa hiyo mambo kadhaa ambayo amezungumzia Ruto ni kwamba amesema mwaka wa 2017 Raila Odinga baada ya kutangazwa kwamba labda hako ameshinda kura akaenda akajiapisha. Ruto amesema hatakubali hilo iwapo kura hizi zitapigwa na Raila ashindwe. Ni baadhi ya mambo ambayo tunaenda kufuatilia. Akifika kule Mumias vile vile, Nick, nataka kujua je, ana ajenda ipi kuhusu kiwanda cha Mumias kilichofilisika, kilichoporomoka? Kumbuka Raila juzi alisema kiwanda hicho kitaweza kufufuliwa mwaka huu kama tu ndoano ya kuweza kushika kura za kupiga kura kutoka eneo hilo. Ruto anaelekea kule, akitoka hapa atakuwa anaelekea kule Harambee. Kumbuka Harambee iko kilomita chache tu kutoka kule Mumias. Kwa hivyo tutakuwa tukifuata kuona atakuwa na mambo yapi ya kusema. Maka wakati huo Nick, vile vile ikumbuke kwamba Moses Wetangula, Musalia Mudavadi walikuwa katika upande wa Raila Odinga. Wakati huu Moses Wetangula na Musalia Mudavadi wako katika upande wa William Ruto, na hilo limeonekana kumpa nguvu, akisema kwamba wakati huu anajaribu juu chini kumpiku Raila Odinga katika zaidi ya milioni 2 za kura kutoka kaunti za magharibi. Kwa hiyo tunaweka jicho, tutafuata kwa taratibu. Tutakuwa tunaandaa taarifa tendeti katika taarifa zetu za baadaye. Nazungumzia saa 1 na saa 3 kutoka hapa Bumula Kimwanga katika kaunti ya Bungoma. Mimi ni Zakius Mwasame na sasa Nick, usukani ni kwako.